Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Sasa mimi ukiniuliza kama Jaffo, sawa, ukiniuliza sijajua statistics za hapa sababu nilikuwa nimeingia. Nilipoingia pale barabarani mpaka tumefika hapa ofisini, ukiniambia soko kama hili unakusanya milioni 90 wastani, kwangu mimi nitaona mimi sijajua, naona kama assumption kwamba you are not serious katika ukusanyaji wa mapato. I don't know huko ndani hali ilivyo. Lakini kwa haraka haraka ukiangalia flow ya magari na ukiangalia na bidhaa na shughuli zinapoenda pale, kama mnakusanya milioni 90 kwa mwezi kwa soko hili ambalo liko bize, naona hapo kuna mapato mengi inawezekana yanavuja, hayaingii mea, inawezekana hayaingii sawa sawa katika halmashauri yetu. Na mwisho wa siku ni kwamba inawezekana mkashindwa kutimiza mambo mengine ya msingi ya kuwahudumia wananchi kwa sababu mnashindwa vizuri kukusanya mapato. Hapa ukimpa mpe DC wangu kwamba wewe DC, hili soko ni la kwako, kusanya mapato kama wewe DC, gharamia mambo mengine, anaweza akakupa takwimu ya kukusanya mapato hapa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Mimi hapa leo nimekuja kutembelea soko, lakini kama unafanya analysis ya kutosha shughuli inayofanyika hapa soko hili kukusanya milioni 90 kwa mwezi, mimi nasema bado hapo hakuna userious. Sawa? Katika swala zima la ukusanyaji mapato. Sawa? Ndio maana hapa nimekuja mara moja tu, lakini mimi ukiniuliza mimi soko hili la ndizi hapa Mabibo mnakusanya milioni 90 kwa mwezi, kuna mashaka makubwa sana. Na mashaka hayo maana yake nini? Kinachokuja lori zingine linakuja katika kukusanya, inawezekana mkakusanya moja, sawa? Moja ya tatu, sawa? Mbili ya tatu yote ikapotea katika mianya nyingine ambayo haingii katika mapato ya halmashauri ya manispaa. Na mwisho wa siku correction yenu inawezekana ikawa ndogo zaidi, sawa, kulinganisha na mapato yanatakiwa kukusanywa. Umeelewa manager? Ndio maana nasema mimi sijajua kwa sababu sijatembelea hapa, lakini analysis ya kukusanya soko la hapa milioni 90 nina mashaka. Nina mashaka makubwa.
Ni sahihi Mheshimiwa Waziri, labda niseme chanzo kimoja ambacho pia itakuwa ni kilio changu cha muda mrefu. Kwanza tunakubaliana na wewe kwamba haiwezekani population na biashara inafanyika hapa tukaridhika kwamba hiki ndio chenyewe. Hiyo tunakubaliana na wewe. Ila changamoto kubwa, tumerithi viwango vya kukisia vya zamani vidogo, na changamoto yenyewe ile eneo sio la halmashauri. Ile eneo bado kuna mvutano kati ya kiwanda na halmashauri. Sasa kwa mfano watu wengi tunawatoza shilingi 50 au shilingi 100 ambao watakiwa tozo 500 au 1000. Wanagoma kwa sababu wanasema soko standard yake mbovu, sehemu nyingi matope. Sisi halmashauri hatuwezi, nadhani wewe unafahamu ndo mlezi wetu. Hatuwezi kwenda kuwekeza sehemu tukajenga miundombinu kama bado hatuna uhakika kwamba soko tumekodishwa au la. Wenzetu hao hata kile kidogo ambacho tuliwaambia tutakuwa tunawagaia ambacho walikuwa wanapewa na wenzetu wamekigomea kwa zaidi ya mwaka mmoja au miwili. Kwa maana yake sisi tuko kama wapangaji, kama kwa mashaka. Tunapambana hapa na DC, tunapambana na mkurugenzi, kila kiongozi anayekuja tutana full authorization ili tukarabati, ili tupandishe na viwango, tukusanye hata milioni 400 kwa mwezi. Sasa huyu mtu ambaye anasema hujakarabati kama tulivyokuta soko tulivyokuta ndo vile vile. Hatujaingiza hela ya halmashauri kwa sababu tunaambiwa muda wote tunaondolewa. Kuna kipindi walikuja mpaka na kijiko. Wanasema ile soko wanalitaka, wameambiwa kwa biashara tunawapeni masaa mangapi walisema siku 3 muondoke. Sasa sehemu ya namna hiyo sisi halmashauri hatuwezi kuwekeza ili tupandishe na vile viwango. Kwa maana yake tumerithi ile kampuni ambayo ni ya wenyeji tu wa maji moto, wazee wa hapa, tunaweka kwamba ndo walikuwa labda shilingi 50, shilingi 30 kwa mazao, gari inakadiriwa, kitu ambacho unaweza kwenda soko lingine ambalo linamilikiwa na halmashauri ukakuta kiwango kile kile cha utozaji ni kidogo hapa, kule kikubwa. Lakini source kubwa ninyi halmashauri hamjawekeza, hamwezi kutoza kiwango kikubwa na kati soko lina hali mbaya. Kwa hiyo kuna chanzo kile cha umiliki ambacho tunapambana na wenzetu, tulikuwa tunaomba na source yoyote labda ni knowledge. Aliyetusaidia ili soko zamani liko sio letu. Kwa nini halmashauri tumeingia? Alikuja DC Mheshimiwa Polepole Akiwa DC Ubungo alipambana na tulimwambia sisi tulipambana ili soko tulishe halmashauri ya Kinondoni tulishindwa. Lakini akapambana mapambano yake mpaka wizara, mpaka yeye na katibu mkuu wizara ya viwanda akafanikiwa nguvu yake, akatuambia sasa nimewakabidhini soko la halmashauri. Lakini as time inavyoenda nao hawajaacha mapambano. Kila siku tunapokea barua. Mwezi mmoja tumepokea barua ya katibu mkuu wa viwanda, si ndio? Anatuambia tusalende ili soko tulirudishe, sio la kwetu. Sasa ile ndio inatoa relaxation ya sisi kutulia kama halmashauri kusema tuingize pale nguvu liwe ni chanzo cha mapato. Lakini kwa halmashauri katika vyanzo vikubwa vya mapato hiki ni kimoja hapo, kwa sababu kwa mwaka tunakusanya zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo chanzo cha manager tunakusanya in local zile ambazo sio wataka kwenye viwango vya kisheria hamna, kwa sababu tu tumekuwa kama vile tunalazimisha kukusanya sehemu ambayo sio yetu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.